Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso ameshiriki katika hafla ya makabidhiano ya kituo cha utafiti wa ubora wa maji Ngurudoto kwa chuo cha maji. Hafla hiyo imefanyika Ngurudoto wilayani Arumeru mkoani Arusha, huku Waziri Aweso akiwataka wataalamu waliokabidhiwa kituo hicho kufanya kazi kwa bidii na kuwapongeza kwa kutumia teknolojia ya ubunifu wa kutumia mifupa katika kupambana na fluoride kwenye maji.
Tumekuja tumeona hali, sisi tumejitoa kuhakikisha tunawasaidia. Lazima na nyinyi muonekane mnaweza kusaidia. Ukibebwa lazima na wewe, sio mzee umebebwa unajiachia utavunja shingo. Tunawakabidhi sio tena mfanye sherehe kwamba tumeshakabidhiwa eneo hili. Hapana, tunataka tufanye matokeo na watu wa Arumeru waone ujio wetu na namna gani tunaenda kuwasaidia wananchi wa Arumeru. Fluoride imekuwa na athari kubwa sana. Fluoride athari zake zingine zipo wazi. Tunaona baadhi ya wananchi, baadhi meno wengine yameharibika ni kwa sababu tu ya madini ya fluoride. Tunaona wakati mwingine watoto wakizaliwa miguu imepinda ni kwa sababu tu ya fluoride, athari zake. Lakini njia rahisi zipo na wataalamu wetu wameona. Tumeona mfano fluoride, maji ambayo yenye fluoride ilikuwa zaidi ya 21, lakini baada ya kuifanyia kwa kupitia teknolojia rahisi ya mifupa ya ng'ombe ambao wanaichoma na wanaitengeneza kwa njia rahisi, wameweza kutoa 21 mpaka 0.14. Hili ni jambo kubwa, tuwapigie makofi mengi sana sana sana. Huo ndio utaalamu. Utaalamu kwa maana umetumia taaluma yako kusaidia jamii yako. Hongereni sana wataalamu wetu wa Wizara ya Maji. Mimi waziri wenu najisikia fahari sana tukioa sehemu ya kwenda kutatua changamoto zinazowakabili watu wetu. Mungu atawasaidia sana. Ubora wa maji, watu wa rasilimali za maji, na nyinyi mfanye design ya kina Jafari na Mafie pamoja na mhandisi hapa wa maji, ili katika kuhakikisha hii changamoto tunaitatua na watu waone fahari. Na unapokuwa karibu na waridi lazima unukie. Kama mna kituo hapa cha Ngurudoto kazi yake kuondoa fluoride, inakuwaje muwe na matatizo ya fluoride? Kwa hiyo lazima tuanze na hapa, ili katika kuhakikisha kabla tujafikia watu maeneo mengine, lazima tuwasaidie wananchi hapa wakiwiwa na Ngowewe. Wizara ya Maji hapa palipofikia, kila mmoja atimize wajibu wake. Wewe ni mhandisi wa maji, haiwezekani ukae miaka mitatu hujawahi kuzindua hata mradi, haiwezekani. Bajeti ya maji kila mwaka inawekwa, lazima ujipange kuhakikisha kwamba hapa nini nifanye ili wananchi wapate maji. Eneo ambalo halina maji usiwe sehemu ya wewe naye kulalamika kwamba hakuna maji. Ndio maana serikali imeweka mtaalamu, hakuna maji uwe na mipango kwamba nikifanya hiki na hiki ili niweze kusaidia watu hapa waweze kupata huduma ya maji. Lakini kwa dhati ya moyo, ndugu zangu, nitumie nafasi hii kumpongeza mkuu wetu wa kituo hichi cha utafiti hapa Ngurudoto. Ni kijana makini sana, tumpigie makofi mengi sana. Huyu bwana kihistoria alikuwa anafanya kazi Dawasco Dar es Salaam. Hapa hiki kituo kilitelekezwa muda mrefu sana, kilikuwa hakifanyi kazi. Kuna mzee wetu anaitwa Mzee Mushi, yuko wapi Mzee Mushi? Shilima yuko wapi? Mzee Shilima njoo bwana. Aitwe kwenye matanuri leo tuna shughuli hapa, aje hapa. Mwite Mzee Shilima. Jamani, naomba mzigo wangu. Huyu Mzee Shilima huyu hapa ni msaidizi hapa katika hichi kituo. Ana muda wa zaidi ya miaka mingapi? Ana miaka 38 yupo hapa anafanya kazi. Hapa mkuu wa kituo aliyotoka hayupo, kaacha. Yeye ameendelea kulinda mali mpaka sasa. Huyu ni mzalendo, tumpigie makofi mengi sana. Sasa kwa uzalendo wako huu, hiki leo kidogo kwanza chukua mzee wangu. Mungu akubariki sana. Tunataka sasa uende ukafanye kazi. Nimefika kule, umenipa changamoto zako kwenye mashine, nimewaambia hapa waje kwenye kikao chetu cha management tutoe maamuzi ya pamoja ili tuweze kukusaidia kituo chetu cha Ngurudoto. Kwa hiyo mzee wangu, na Mungu akubariki sana na akufanyie wepesi, lakini tunaomba morali sasa. Tunataka hiki chuo kiwe referral, kwamba ndio kimbilio ya maabara zote, ili katika kuhakikisha kwamba mnaenda kufanya kazi kubwa na nzuri ya kumsaidia Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mumpigie makofi mengi sana mzee wetu Mzee Shilima.
Ndugu zangu, nataka niwakumbushe, sisi wizara yetu ya maji tuna chuo cha maji. Kuanzishwa kwa chuo cha maji kwa taasisi hii iliundwa mahususi kwa ajili ya kuzalisha wataalamu, lakini kwa ajili ya kufanya tafiti kutokana na changamoto inayokumba sekta yetu ya maji. Hichi kituo kilikuwa chini ya ubora wa maji idara, lakini tunaona hali yake ni dhoofu bini hali. Sasa kwa kuwa waziri mwenye dhamana, nikasema kama chuo cha maji kimeanzishwa mahususi kwa ajili ya kuzalisha wataalamu, na kama chuo cha maji kimeanzishwa mahususi kwa ajili ya kufanya tafiti, ina maana hapa kama wana changamoto ya wataalamu tutapata wataalamu kutoka chuo cha maji. Kama wana changamoto ya kufanya utafiti, na wao wapo wataalamu wa utafiti, waje kushirikiana waweze kufanya hili jambo kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo nimekuja hapa kuja kuwakabidhi mkuu wetu wa chuo. Kituo hichi sasa cha Ngurudoto kitakuwa chini ya chuo chetu cha maji ili kende kikafanye kazi vizuri na kuweza kutoa huduma. Lakini nimewapa maelekezo kwamba pamoja na kuwakabidhi, lazima waende wakafanye kazi yenye kuonekana. Pamoja na kuwakabidhi, tunataka tuone wakifanya kazi kwa kushirikiana na taasisi zingine ya vyuo. Leo tuna chuo chetu hapa cha Arusha, tuna chuo kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vikuu vingine. Waweze kushirikiana kimawazo na kiutafiti ili katika kuhakikisha wanaendelea kuisaidia sekta yetu ya maji. Sina mashaka.
Maji kubaini ubora wake. Mbili, kuanzishwa kwa kituo cha utafiti wa madini ya fluoride kwa lengo la kuainisha maeneo yenye madini ya fluoride nchini, kutafiti njia mbalimbali za kuondoa madini ya fluoride katika maji ya kunywa. Majukumu. Mheshimiwa Waziri, kituo hiki kilipewa jukumu la kufanya tafiti juu ya teknolojia rahisi ya kutumia malighafi zinazopatikana hapa nchini ya kuondoa madini ya fluoride kwenye maji. Kwa nini? Kwa sababu teknolojia hii ni mpya kwa wenzetu, nchi za wenzetu zilizoendelea hawana tatizo la madini ya fluoride, na ndio maana teknolojia haikuwepo. Ndio lengo la kuanzisha kwa kituo hiki kwa ajili ya kufanya huo utafiti. Katika kutimiza lengo hilo, kituo kilifanya mapitio kwa baadhi ya teknolojia za kuondoa madini ya fluoride kwenye maji kabla ya kuziendeleza. Mapitio hayo yalilenga kufanya teknolojia husika kujulikana uwepo wake, uwezekano wa kutumia malighafi zinazopatikana hapa nchini. Matokeo ya majaribio yaliyofanyika yalionyesha kuwa teknolojia ya chengachenga za mkaa unaotumika na mifupa ya ng'ombe kuwa na ufanisi zaidi ya 90% kama ulivyoona pale maabara, Mheshimiwa Waziri, kwa kuondoa madini ya fluoride kwenye maji yenye kiwango kisichozidi miligramu 10 kwa lita moja. Kutokana na ufanisi huo, serikali iliamua kuiendeleza teknolojia hii. Mheshimiwa Waziri, hata hivyo, shughuli zinazofanyika katika kituo hiki kuendeleza teknolojia hii ni pamoja na ukusanyaji wa malighafi mifupa ya ng'ombe, kuchoma na kusaga mifupa, kusafisha chengachenga za mkaa wa mifupa baada ya kusagwa, pamoja na kufungasha katika mifuko maalum, kutengeneza mitambo midogo ya ngazi ya kaya na kujenga mitambo ngazi ya jamii, kufuatilia ufanisi wa mitambo yote ngazi ya kaya na jamii, pamoja na tafiti za dawa za kutibu maji. Hili zoezi tumelianza hivi karibuni.
Tunaendelea kupata fedha za kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwa mwaka huu wa fedha ambao sasa hivi unaisha mwezi wa 6, jimbo letu limepata bilioni 2 za ukarabati wa miundombinu ya maji. Kule Akeri kijiji cha Patandi kuna mradi ambao niliulizia kwamba umechelewa sana kwa shilingi milioni 461 ambao ni sehemu ya hizo bilioni 2. Taarifa nilizonazo ni kwamba sasa hivi mradi uko kwenye level ya vetting. Kwa hiyo utaondoka hapa, utaniacha nikiwa nimetulia, nitakuwa na majibu ya kuwapa watu wangu, lakini sio kule Akeri tu. Nshupu tulipata milioni 269, mradi unaendelea.
Kata hizi za Embaseni, Majani Chai, Kitefu milioni 361, kazi inaendelea.